Bwana, hapa tupo katika mtaa wa Manara Ada Estate Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Wilberforce Ngoto. Karibu sana katika Jagina. Kuna masuala mbalimbali ya kufahamu katika maisha, fursa ni zipi, lakini vile vile lazima uwe na jicho la kuweza kutambua kama hii ni fursa. Lakini pia katika safari ya fursa ama katika safari ya kufanikiwa kuna changamoto nyingi sana. Niko hapa tutakwenda kuzungumza na ndugu yangu anaitwa Seba Marange. Kwa sababu gani tunamuita Seba Marange hii leo? Lakini kama unavyoshuhudia hapa kuna aina fulani ya magari. Karibu sana katika Jagina, twende pamoja. Bwana Seba, naona uko kliniki hapa.
Hey brother, karibu sana.
Bwana, kwanza cha kwanza mimi ambacho nikijaribu kuangalia hapa naona ni magari fulani hivi kama jina lako Seba Marange, lakini ni range tupu hapa.
Yeah.
Hii inakuwaje?
Anatokana na kwamba nimejikita kwenye hizi gari kwa sababu asili ya nilipotoka kwanza mpaka kupo kwenye kuspecialize historia, kuna sababu ambayo imenifanya mpaka nikawa nimehamia kwa kudili na hizi gari sana sana.
Tena Seba hapo hapo kwenye historia, unajua hata ambaye sasa hivi anatufuatia sasa kupitia Jagina hapa anasema kwamba Seba Marange, lakini vile vile range kama tunavyofahamu ni aina fulani hivi ya magari, aina fulani ya watu, kuna class fulani.
Ndio. Yeah.
Historia yako kabla ya Seba Marange, maana sisi tunajua Seba Marange.
Yeah.
Hebu tupatie historia yako kwanza, Seba nani, lakini ilikuwaje mpaka hapa?
Mimi kwa jina kamili naitwa Sebastian Charles Tete, yani mwenyeji wa mkoa wa Mara.
Ah, bwana wewe ndugu yangu, unajua mimi Bunda kwetu pale.
Mimi natokea maeneo ya Tarime ndugu yangu. Nipo maeneo ya Surubu kijiji kimoja, kabila langu ni Mkuria kwa baba na mama.
Amangana.
Na maia kao.
Amaia. Agambario.
Mbuya.
Tuendelee.
Karibu sana. Kwa hiyo bwana, historia actually ya jina la Seba Marenji nimelipata mbeleni sana. Na hili jina nilipewa na mfanyakazi mwenzangu anaitwa Dada Mage. Actually katika kuhaso nilianzia mbali kidogo mpaka kupata hili jina.
Hebu tuambie kabla kuanza kujishughulisha na range.
Katika maisha yangu kabisa, yani kwanza ndoto yangu ilikuwa haikuwa fani kabisa. Mimi nilikuwa nategemea kuja kuwa daktari. Sasa dream ilipotea kwa sababu wakati tunaanza sasa maisha nilikuwa naishi maeneo ya Sinza. Sinza tulianza maisha na nimekulia kule almost karibia miaka 15 nilikuwa naishi Sinza.
Bontown kitambo tunasema.
Ya maeneo ya Sinza Palestina. Sasa wakati naishi pale nimemaliza Mugabe Primary School mwaka 1998 ndio nimemaliza darasa la 7. Sikufanikiwa kufaulu. Basi ndoto zikawa nasema zinaanza kupotea nini.
Udaktari zile da.
Sasa nimesema shafeli. Basi nikapelekwa bahati nzuri private secondary, Mbezi Beach secondary pale. Lakini wakati huo nasoma ada ilikuwa mbinde, nakumbuka hata nilipofika form 2 nilisimama kidogo shule. Sasa niliposimama mimi mamangu alikuwa anauza anakaanga samaki. Basi nikawa nauza samaki, nauza usiku. Ila mchana nilikuwa natembeza kwenye magereji, nikawa natoka kule maeneo ya Sinza, wateja wangu wakubwa walikuwa Sheria Bamaga. Wale jamaa wanaziba pancha, wale nawakubali sana. Hapa big up kwa sababu walikuwa wananiungisha. Yaani nilikuwa na uhakika time ya saa 7 nitazurura zurura magereji mengine, lakini ikifika yani muda wa chakula kabisa nasema hao wanaenda kumalizia Bamaga pale kwenye matairi pale wanapoziba.
Mzigo unakata wote pale.
Hadi kuna kipindi fulani washanitoaga katika ile ajira kwa watoto, peji ya kwanza kabisa wanipiga picha. Wakati huo ndo wanapinga sana ajira kwa watoto. Sasa nikasema nitafanyeje? Mama akashaniambia inabidi uuze samaki ili urudi shule. Kwa hiyo ndio ikanipa support mimi kipindi kile kwamba naingia mchana. Kwa unapiga ikifika mchana ile mida ya kuingia darasani ndo nakimbia darasani.
Sasa mpaka hapo, hebu tuambie sasa, ukaenda huu mchakato wa kuuza samaki ulienda mpaka lini na ikawaje mpaka ukaamua kuachana na samaki hapo?
Samaki nikaenda nikawa nafanya, nikaja nikamaliza shule. Baada ya kumaliza shule, eneo tulilokuwa tunakaa kule Sinza, mzee make alishastaafu kazi. Baadaye ile nyumba ikawa mzee inamsumbua kulipa nani, kulipa kodi. Sasa alikuwa na ndugu yake maeneo ya Kitunda. Kwa hiyo tukahamia Kitunda. Kwa hiyo tulivyohamia Kitunda kule tukawa tumewekwa tu sehemu, kuna huyo baba yetu mdogo alikuwa na eneo ambalo alikuwa anafanya ufugaji wa kuku, akawa ameacha ufugaji. Kwa hiyo ile banda refu lile akawa sasa ameliweka partition ya mashuka. Kwa hiyo ina maana mimi inabidi niwe wa mwisho kulala, kwa sababu maza inabidi amtangulie na mzee, anakuja wadogo zangu wa kike, alafu mimi nakuwa karibu na mlango, kwa sababu ukifungua tu hivi pazia yani.
Bwana. Da.
Basi tukaenda tukawa sasa kule biashara ikawa inaendelea, lakini samaki Shule nishamaliza, sasa nipo nyumbani kwa sababu nishamaliza kidato cha 4.
Bado mnapiga samaki. Kidato cha 4 hiyo sasa.
Matokeo yalivyotoka ya form 4 yakawaola, basi yalivyokuwa ola wakati huo sikuwa nimekueleza mimi na wadogo zangu wapo watano nyuma. Kwa hiyo mimi ni first born. Mimi mzee wangu, mama yangu na mimi mwenyewe nakaanga miogo na samaki. Nimwambie sasa mdogo wangu anatakiwa aende form 1, mimi natakiwa niende form 5. Mzee akaniambia ada ya watu wawili siwezi. Kwa hiyo hapa cha kufanya sijui itakuwaje, either uende wewe mdogo wako na yeye abaki kwanza. Sasa mdogo wangu wa kike. Kikweli mimi nawapenda wadogo zangu, kasema mzee, yani bora mdogo wangu aende shule, mimi niendelee kutafuta. Kweli umeridhika? Nimeridhika. Nikamwambia lakini na mimi namuomba mdogo wangu na wewe usome, hii nafasi ni ya kwangu, lakini nakupatia wewe. Kwa hiyo naomba usiniangushe.
Bidi ukaze kweli kweli.
Akaanza form 1, form 1 mimi nikamwambia sasa ada ya kwenda nani sasa private secondary ni kubwa, mimi nipeleke chuo cha ufundi VETA. Kwa mdogo wangu akaingia sekondari, mimi nikaingia VETA.
Bwana Seba Marenji amejitoa muwanga, tunasema amesacrifice kwamba wadogo zake sasa wale ambao wako nyuma yake wasome, kwa sababu ni kijana akaamini kwamba atapambana, anakwenda VETA sasa, maisha ya ufundi. Tuendelee kufurahi pamoja. Sasa VETA akawaje sasa?
Kwanza nilipoingia, maana ilikuwa grade 3 unaisoma miaka miwili, afu grade 2 mwaka mmoja, grade 1 mwaka mmoja, kwa almost miaka 4.
Miaka 4.
Yeah. Basi wakati tunaenda, bahati nzuri darasani ikawa niko vizuri. Nikapiga grade 2, nakumbuka grade 1, grade 3 nilikuwa wa kwanza, grade mwaka wa pili nikawa wa kwanza. Kwa hiyo nikawa nimefaulu level grade 1. Na mdogo wangu kumbuka naye yupo form ngapi? Form 4.
Form 4.
Naye akafaulu form 4. Sasa mimi nikafurahia actually. Nikamwambia hongera, hujaniangusha. Lakini ukumbuke bado natumia nafasi yangu, usibweteke. Kaniambia nakuahidi kaka. Wakati huo sasa mimi na mimi nishamaliza. Mimi nilivyomaliza nikaanza sasa kufanya kitu kinaitwa field. Mimi nishamaliza VETA na ganda. Sasa nafanyeje? Ndio kulikuwa na brother yangu mmoja anaitwa Ali Mshindo. Kwa hiyo brother alikuwa anafanya kazi Land Rover. Chanzo sasa ndio tunarudi cha kuwa marenji.
Kuja huku sasa.
Akaniambia basi mimi nipo CMC, upo Motors.
Na jamaa mlikutanaje na nani Ali?
Ali.
Mlikuwaje mkakutana hiyo link hapo?
Hii linki bana, wakati mimi nafanya nini masomo VETA, tulikuwa tunapewaga barua fomu ya kwenda kila mtu akatafute field.
Aha, sawa.
Sasa nilipelekaga field CMC. CMC nilipomkuta katika watu walioajiliwa CMC, kijana ni peke yake. Yaani yeye ndio alikuwa kijana.
Uko na huyu ndo kidogo is going hapo.
Nikasema huyu nitaendana naye. Basi ndio akanipokea, ndio akawa ananitrain mule ndani. Kwa hiyo akanitrain field. Baadaye kapiga field muda mrefu pale, akaniambia unaweza, hebu ngoja tukufanye mchakato upate ajira. Mimi nikawa nimefurahi sana, nikasema nitashukuru brother. Kwa hiyo nimekutana na Mshindo CMC. Kwa hiyo yeye ndio anapokea pale, kabla ya kufanyiwa kitu chochote lazima aonane naye, alikuwa ni service advisor. Basi brother akapambana, nikapata ajira CMC mwaka 2008 napata ajira.
CMC.
Nilisota pale sana muda mrefu, kaangalia gap 2004 mpaka yeah.
Brother na kutotoa nauli nini sometimes.
2008 nikaajiriwa rasmi CMC.
Hapo. Mimi nazidi kusema asante sana kwa sababu mmeweza kututazama hapa ITV Super Brand. Mimi ni Wilberforce Ngoto Jagina, bado nazidi kupata utamu wa maisha na niko na ndugu yangu Seba Marenji. Sasa hivi sasa tuko CMC, ajira rasmi. Seba, sasa pale ajira rasmi sasa baada ya msoto mkali, kutoana toana nauli na nini, umepata ajira. Feeling yake ile kwanza pale ilikuwaje siku umepata gamba sasa tunasema?
Da, kwanza unajua sikuamini kwa wenzangu, naonaga siku ya mshahara kule ndani wanaitwaga, kuna unajua kuna room unaitwa unaenda kwa basa kule kuna basha. Kila mwenzangu anatoka alikuwa anaonaga anapewa basha.
Lakini ulikuwaje sio ukasema ah, mimi mwenyewe bana kama mambo ya kuajiriwa kama naona sio, au kuna hitilafu ilitokea kazini pale ukaondoka, au ilikuwaje?
CMC actually hawakunifukuza mimi kwa sababu nilikuwa katika mimi kuangalia mbele ni kwa kutokana na nilipotoka.
Kwa hiyo nikawa pale tunapewa training, wanakuja Waingereza from manufacturer wanafanyia training, wanatupeleka South Africa. Kwa hiyo nikazidi kupata knowledge. Lakini mimi ni siri yangu nini ninachokitafuta. Sasa baada ya kufanya kazi kama miaka 5, ikumbukwe wanakuja watu maarufu sana pale. Mimi magari yakija tu napima kompyuta. Kwa hiyo uwezo ukawa sio mdogo, ukawa mkubwa pale kutokana na elimu walionipatia CMC.
Sure, sure.
Katika magari yanayokuja, kumbe kuna magari yanatokaga kwenye magereji mengine, zikiwashinda kwenye magereji mengine, sasa wanashindwa kumwambia mteja tumeshindwa, mwenye gereji anagaramika gari ifanyike.
Yanaletwa pale.
Kwa hiyo kosti zitakazopewa na yeye anaenda kumtoza mteja ili mradi gereji yake brand iwepo. Kuna jamaa mmoja maarufu sana anaitwa Nikas. Huyo alivuma sana Dar es Salaam kwa ufungaji wa muziki mpaka kuwa na workshop. Ndio alitokea huyo bwana. Akaja pale ofisini mishemishe, naye akawa mmoja wale watu wanaoletaga magari yao yaliyowashinda.
Yaani katika mishemishe tu pale ofisini.
Kwa hiyo Nikas akaja akatengeneza pale gari moja ilileta ilimchapa, mimi nikaitengeneza. Kuitengeneza ile gari ikatoka, waruhusi kuingia ndani. Huyo mshua huyo ishamlaza.
Maana ishamlaza huko.
Mshua, nani kaiponyesha hii gari? Uruhusi kuingia ndani. Sasa jamaa na hela. Akatumia ujanja ujanja, akapenya kaingia hadi workshop. Akaonyeshwa huyu ndio aliponyesha gari. Basi akachukua namba, kwa kuwa ameingia ndani jikoni, akaniambia bwana, mimi nakutafuta na kuhitaji. Kwa hiyo utakacholipa nitakulipa zaidi yake.
Bwana. Anataka kutoe sasa.
Alitoa, nikamwambia utaweza brother? Akaniambia nitaweza. Kweli kasubiria simu, siku jamaa akanipigia, akaniambia kabla kutoa twende uone workshop yangu, kiridhika na mazingira tufanye kazi.
Kasubiria sana simu mzee.
Sasa ukawa mtihani maisha ya uswahilini, maana huku tunaita uswahilini ili kwa ajira ya kudumu ambao masuala ya NSSF na uhakika hata ukifanya miaka 10 unatoka na.
Ya kudumu Kila kitu
Mimi nikasema pote ambalo liwalo na liwe, mikono yote miwili ninayo, ujuzi upo kichwani.
Naliwe.
Mimi nikamwambia pale ofisini, jamani nataka kwenda kusoma, nikawadanganya hivi ili nisipoteze kurudi ili yes, nikaweka target ya namna hiyo.
Kama ikitokea hata unaweza ukarudi.
Wakaniambia kwa hiyo sasa wewe unaacha kazi wewe mwenyewe kwa sababu hiyo. Kwa hiyo inabidi wewe utulipe sisi kulingana mkataba wa ajira unavyosema.
Ile ya mwezi ile.
Basi mimi nikamfikishia mshua Nikas, akaniambia tunawalipa hela.
Jamaa kakata mpunga bwana.
Akanipa mpunga, nikawapelekea mpunga. Basi nikaacha kazi rasmi
Kwa hiyo ilikuwa ndani ya saa 24 ile uache.
ile ya 24 hours, yes. Jamani aliniahidi kwamba ananipa mshahara mkubwa, ulikuwa mnono kweli, na gari ananipa na gari ya mafuta ananijazia.
Bwana ukaona sasa ndo haya maisha bwana.
Nikasema hapa poa. Nikasema ndo inatimia hii. Basi nikapiga kweli. Nilipotoka pakaanza kuwa pazuri zaidi, kwa sababu actually ndo
Kwa sasa yani pazuri huku sasa Mbezi unapokwenda ile workshop mpya ile.
Mbezi napo workshop kuna watu ndo wale ambao watu maarufu walikuwa wanakuja, Seba vipi mbona sikuoni? Nimetoka hapo nilipofurahi.
Kwa unawavuta huku sasa.
Ndio watu sasa wakaanza, ndio range zikaanza kwenda.
Kwa hiyo jamaa pale kuna deal na Benzi.
Yeye alikuwa anadili na Benz na gari zingine, sio range. Hapo naitwa Seba.
Bado Seba Marange bado.
Bado Seba Marange alijaja. Kwa hiyo range zikaanza kutoka zinakuja.
Kwa hapo hapo Seba, kinachoonekana kule CMC watu walikuwa kuna mawasiliano mazuri uko nao, watu wateja wako kuna wafanya kazi, lazima mbadilishane.
Niko nao ya lazima namba tunakuwa wanakuomba bwana, ikitokea emergency yoyote nikiwa nyumbani utakuwa unanichekia. Nikamwambia sawa, hamna shida.
Bado natazama Jagina hapa ITV Super Brand, mimi ni Wilberforce Ngoto, niko na ndugu yangu Seba Marange. Tutakwenda kufahamu sasa ameshatoka katika ajira ambayo alikuwa anaitegemea sana kule CMC, sasa anakwenda katika workshop nyingine. Maisha ya hapa yanakuandaje? Lakini vile vile hapo hapo namna ambavyo aliitengeneza ile Seba Marange. Seba, sasa umeshatoka sasa hivi uko katika maeneo mengine ya kazi, wateja wako wanakufuata huko ulipo. Sasa Seba Marange, hebu tuzungumzie brand. Maanake brand ndio imekupatia pengine maisha ulionao sasa hivi na nini kujikuza, unatambulika Seba Marange, Seba Marange, kuongeza wigo wa wateja. Hebu tuzungumzie ilikuwaje mpaka ikawa Seba Marange sasa?
Kwa hiyo ikaitosha, akafungua branch nyingine maeneo ya Mwananyamala. Basi mimi nikatolewa Mbezi Beach nikaletwa hapa kwenye mpya. Lengo la kuletwa kwenye mpya kule ilishazoeleka tokea zamani, ili ni paboost huku, umeona.
Upe boost hapa.
Basi watu wakawawepo, ndio akaja huyo dada anaitwa nani, nilimkuta dada anaitwa Dada Mage.
Mage ilikuwa ni hapa sasa, sio kule Mbezi.
Alikuwepo Mbezi. Sasa hivyo fungua branch nyingine ikabidi niletwe na yule Sister Mage. Kule wakawapo secretary wengine. Sasa range zilivyokuwa zinakuja kwa wingi kwa wingi, na wao walizoea Benz. Akaniambia brother, tunakaa unajua ile ikifika muda wa lunch nini, Nafuata lunch tukikaa tumekula sasa, sasa da, unajua Seba, sasa hivi wewe hutakiwi kuitwa Seba. Yaani ukija kazini range zinaingia, ukiondoka usipokuja kazini range hamna. Wewe inabidi mimi nikuite Seba Marenji. Kaambia da, kweli eh.
Katika hali ya kawaida kabisa kama utani.
Yaani katika hali ya kawaida Seba Marenji. Da, kweli mimi nitakuwa nakuita Seba Marenji, sikuiti Seba tena. Kaambia jina zuri hilo, jina zuri kwa sababu ndio gari ninazozizoea na kuzitengeneza, jina zuri. Kweli yule dada kuanzia hapo akawa anaita Seba Marenji, Seba Marenji, Seba Marenji. Basi baada ya kutokea imekuwa jina ndio hivyo hivyo. Kasema hili jina zuri sio baya.
Seba Marenji, mimi mpaka hapo naona mafanikio makubwa, lakini Seba, wewe katika hizo struggle zako, mihangaiko hapa na pale mpaka hapo Seba Marenji, katika wakati ambao uliwahi kupitia ukasema wakati mgumu sana, pengine ilijaribu kukurudisha nyuma, uache kufanya hicho unachokifanya.
Kwa hiyo mimi mpaka kufika hapa kuna changamoto tena ikanitokea kwa Nikas. Mimi nikagombana na Nikas kabisa, nikagombana naye nikafukuzwa kazi. Kwa hiyo tukaachana naye, nikamwambia bwana, bora mimi nikae nyumbani. Mke wangu alilia sana.
Acha sasa tunafanyaje?
Sasa utaenda wapi? Kwa hiyo mimi nikaja kuacha kazi na Nikas, tukaachana, tukafungukana. Yaani Nikas mimi namsifu sana, namshukuru sana. Kwa hiyo nimeoa kwa Nikas. Alafu wapata nao ndio wagomba nao.
Jamaa kakuoza.
Kwa hiyo nimeoa niko kwa Nikas. Na hapo hapo kwa Nikas ndio nikaanza kujenga pia. Huku nikiwa CMC sikuwa nimejenga.
Wewe unadhani ubora wako ulijitengenezaje ukawa bora hivyo, yani ukatengeneza trust ile, kuwaaminisha watu kwamba hapa ni mahali salama kuleta chombo chako?
Elimu ni kila kitu. Knowledge niliyopata CMC, ile elimu inanisaidia. Yaani gari ikija mimi akiniambia mtu kitu fulani nacheka yani. Yaani tayari nisha calculate tayari. Yaani unajua unaambia ugonjwa afu unajua kitakuwa ni kitu fulani mkienda kufunua. Kwa sababu ile formula ninayo. Mtu anayefanya kazi ya ufundi ambapo hana hata elimu idea chochote, ufundi wake unakuwa mgumu sana. Lakini ukiwa umesoma una knowledge elimu fulani inakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo hata kumwelewesha yule ambaye ameleta anasikia raha huyu kwamba ananifanyia kazi huyu msomi. Mafanikio ni ile shule niliyokuwa nimeipata ndio imenifanikisha sana.
Seba, mimi nikiangalia ulivyokuwa unapambana na bei mkubwa kwenye kuuza samaki, ile maisha mabovu Kitunda kule, unajua zile struggle. Ulishawahi kudhani kwamba ipo siku na mimi nitakuja kuwa Seba Marenji ambaye hivi sasa una heshima yako kubwa mjini?
Kwa sababu mafundi lazima mfahamiane, mwenzako yupo wapi, yupo wapi, yupo wapi.
Yeah.
Kwa hiyo nikakutana na jamaa anaitwa Alex Mabenz, ni jirani yangu, workshop zetu zinafuatana, yeye yupo jirani na kwangu hapa. Kwa hiyo akanipokea akaniambia tupige pige kazi. Basi wakati napiga piga naye kazi pale ndio nikaongeza tena wateja wengine pale. Baada ya kuongeza wateja wengine baadaye ndio nikasema, lakini kumbuka hela nakuwa nazitunza, yani wakati unafanya hela na meki, yani sio hela niko na meki.
Una meki.
Nikasema hebu ngoja niingie kwenye industry sasa mwenyewe kama mwenyewe. Tayari nishakuwa na jina, tayari nishakuwa na wateja, sijafanya kitu kibao kwa wateja wangu. Wateja wanatumia simu kunipata.
Yeah.
Ndio nikatoka na jamaa, ndio nikaanza mwenyewe. Wateja sasa wakanitafuta. Sasa sehemu ambayo nilipo hapo ofisi yangu na ofisi ya jamaa yangu ni pua na mdomo.
Si hapo kati tu.
Ni kati tu hapo. Pua na mdomo. Kwa wateja wakiingia, Seba yupo. Ah, Seba yupo na goli lake. Seba yupo na goli lake. Basi ndio nikafungua goli. Goli ndio likaanza rasmi sasa, goli kama la kwangu.
Bwana. Ndo Seba Marenji sasa clinic.
Ndio Seba Marenji sasa nifanyeje liwe bora?
Car clinic.
Ikabidi sasa nifanye utaratibu kabisa, niingie TRA, niingie BRELA, nifanye vibali kwa sababu tayari nimeshapita, nimeona wenzangu watoke, na mimi bora niisajili kampuni yangu.
Mavibali kila kitu. Katika haya yote hapa katikati, kwa kijana ambaye sasa hivi anatutazama pia ana ndoto yake au pengine ameshakata tamaa kama Kasanda, vijana wanasema kwamba da, mimi nimeshakuwa mbaya, labda elimu sina, sina mchongo. Unamwambia nini ili kwamba, kwa sababu wewe pia hukutegemea kama ungekuwa hapa. Tunampaje nguvu kijana ambaye anatazama sasa hivi kwamba mimi natamani kama sio kama Seba Marenji hata nipate mchongo wangu mwingine, lakini nisimame mimi kama mimi.
Kikubwa kwanza katika kufanikiwa kutokukata tamaa. Yaani hiyo ndio msingi mkubwa, usikate tamaa. Nilishadondoka sana sana. Kwa sababu mpaka sasa hivi ma celebrity wanakuja kieneo padogo na future ya kutafuta pakubwa. Ma celebrity wengi sana wanakuja. Alafu kingine kujituma. Mimi naweza nikatoka saa 7 usiku hapa kazini, lakini kesho asubuhi nipo kwa sababu cha kwangu.
Yeah.
Kutokata tamaa, kujituma na kukipenda kile unachokifanya. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mimi navifanya kupitia kazi ya spana, nimeweza kufanya kazi zingine na biashara zingine zinaendelea. Unaona?
Bwana, hii nini? Maana nimeona muda mrefu hii.
Ah, okay.
Hii bwana, kabisa kama sindano hii au hii unapimia nini Seba?
Hii kama ile ya madaktari ile ambayo unaona Unajua jina Seba Marenji Car Clinic. Basi vitu hivi lazima uvipate. Hii ni kifaa kinaitwa noise detector.
Ambacho kinapima nini, sauti na nini au
Ya noise detector kazi yake ni kwamba kuna mtu anaweza akaja akakwambia mfano kwenye gari kama hii, bwana nasikia mlio kwenye gari unagonga, lakini sijui unatokea wapi. Na kweli wewe kama fundi ukija kusikia mlio, mara unausikia hapa, mara unausikia nyuma, mara unausikia huku, nitagusa sehemu sitaupata mpaka nitakapofika pale unasikia sasa unaupata.
Mpaka unapopata. Unajua sasa hapa shida iko hapa.
Kwa kumbe shida ni hii hapa. Kwa hiyo inakusaidia kutohangaika kwa kubomoa bomoa.
Hiyo ni professional sana unajua. Wengine wanakuwa na hisi tu
Ya ile unahisi nani, hii itakuwa oil pump, hii itakuwa labda crankshaft, hii itakuwa labda pulley ya compressor AC. Lakini ubahatishe, unagusa kabla ya kubomoa.
Yeah.
Tunaita kazi za mazoezi unaziepuka. Kwa hiyo kazi yake hii inaitwa noise detector. Kazi yake ni kudetect noise kutoka kwenye gari.
Mimi nataka tuzungumze na Watanzania wote bwana tutazama sasa hivi.
Ndio.
Kifika Dar lazima nimtafute huyu bwana huyu. Hivi hapa tunafikaje hapa? Na kwa nini mtu alete hapa? Wako wengi mnaofanya shughuli, wengine sio wataalamu wa mabenzi, sio wengine, kuna wengine ambao wataalamu wa marenji kama wewe.
Yeah.
Kwa nini mimi naenda kwa Seba? Yule jamaa mimi nampelekea gari yangu yule.
Unajua brother, huo msemo upo. Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza.
Kinajiuza.
Yaani brother, yani kama unajua, unajua. Kwa hiyo mimi kitu kinachonibeba ni vitu viwili. Watu bwana, nenda kwa Seba Marenji. Moja, na backup ambayo inanibeba kwamba huyu mtu anachoenda kunifanyia kwenye gari yangu anakijua, kwa sababu ametoka kwenye kampuni iliyokuwa inadili na ile kazi na yale magari.
Yeah. Sure.
Hiyo moja ni kinanibeba sana. Mtu anakuwa bahatishi, ndio maana unakuja kwangu kwamba unajua huyu mtu abahatishi, kwa sababu asili nilitokea nilianza na hizi gari.
Sawa sawa. Hapo Seba bwana umenitajia bwana hii biashara nani kazi yako sasa hivi kuletea biashara nyingine. Tugusie hata mbili tatu basi, unafanya nini kingine mzee? Mbona kama tuambie tu. Kwa hata mbili tatu mbali na hapa michakato mingine ambayo inakuwezesha kuishi town hapa.
Na biashara ya watu kula good time maji ya Ilala, kula Monde, baa kubwa tu maarufu maeneo ya Banana kule.
Kula monde.
Ukifika maeneo ya Banana ukiuliza baa moja inaitwa Chacha's Pub.
Chacha's Pub.
Ya, kwa hiyo na baa kubwa tu kule.
Sawa sawa.
Najenga nyumba za wapangaji vya apartment afu napangisha.
Aha, vipato virefu unapangisha.
Kwa hiyo hizo ndio biashara ambazo nafanya.
Sawa sawa. Bwana, yani kutoka kwenye hii unachokifanya, una plan nini? Unatamani kufanya nini kingine?
Yaani ufugaji wa kuku wa kienyeji, bata pamoja na bata mzinga, kanga. Masuala ya ufugaji ndio na tayari nimeshaanza pia.
Mteja ambaye anataka pengine huduma yako anafikaje, anakupataje?
Okay. Ya, kwa urahisi zaidi mimi napatikana maeneo ya Kinondoni. Ili eneo linaitwa Ada Estate. Kwa hiyo akifika maeneo ya Biafra akiuliza tu sehemu yoyote kwa Seba Marenji au mahali wanapotengeneza Marenji afu akamalizia Seba Marenji, hapa unafika. Ukipitia njia ya Best Bite hapa unafika. Kwa hiyo ofisi zipo hapa maeneo ya Kinondoni Ada Estate. Ya, kwa namba za simu pia ni bora wakazifahamu ni 0714 91 15 16.
Na kwenye mitandao ya kijamii huko unapatikana?
Mitandao ya kijamii wanaweza kanipata na kuona kazi zangu zinavyofanyika kupitia page ya Instagram kwa kuandika tu neno Seba Marenji. Seba Marenji bila kuweka space. Hiyo ndio akaunti yangu ya Instagram ya.
Instagram. Okay.
Kwenye WhatsApp ndio namba ile ya 0714 91 15 16.
Hiyo irudie tena. Seba Marenji.
Ya.
Bwana, hizi zimekuja hapa na hizi gari naona kuna ile range ya kwanza pale, kuna hii, kuna hii.
Ya.
Hizi hii ina shida gani?
Kama hii imekuja ina issue ya masuala ya handbrake. Hii ni handbrake, ndio maana tumefungua miguu ya nyuma kule. Hii imekuja ina masuala ya umeme, ndio maana unaona hapa nimebomoa kuhusu milango kutokufunga. Ya unajua unapoloki gari inabidi ifunge automatic na side mirrors.
Range gari za umeme sana kumbe.
Ni electronics sana, tofauti na za kizamani.
Ehe, hiyo.
Ile imekuja kwa ajili ya service. Ile imekuja kwa ajili ya service.
Service ya kawaida kwa ujumla.
Service ya general service, kwa sababu inataka kusafiri hiyo gari. Kwa hiyo imekuja kwa ajili ya general service.
Ah.
Kwa hiyo ma oil, ma brake pad, diff oil.
Mwaga maoili nini? Na kuna moja naiona iko kule.
Ile kule na yenyewe imekuja kwa masuala ya service pia.
Aha, ya kawaida.
Ile service ya kawaida.
Okay.
Ya, hii ilikuwa iwaki kabisa, unaona gari ilikuwa imetokea Mozambiki. Ilifia Mtwara engine.
Kwa hiyo imekuja inavutwa hii.
Kwa hiyo imekuja imebebwa.
Ah.
Lakini tushaiwasha. Jamaa alikuwa anatoka nayo Mozambiki.
Kwa hiyo tumefunga engine.
Aha.
Ile inabadilishwa engine mounting, Audi A3 yenyewe ni imekufa tu engine mounting, kwa hiyo tumezitoa na subiria kuweka engine mounting.
Hii Audi. Mbona gari zetu zingine hizi kama Brevis nini hizi utengenezi hapa au ni hizi tu?
Tunatengeneza kwa sababu unakuta kwa wenye miliki wa hizi gari wana nani, wana vibackup. Kwa hiyo sasa hataki atengeneze, kwa sababu unatengeneza hii, simtengenezee, unatengeneza gari ngumu hii nyepesi, basi napata na hapo maji ya kunywa kidogo.
Bwana Seba bwana, mimi leo imekuwa ni good time sana bwana.
Yeah.
Yaani good time sana bwana kufika hapa Ada Estate hapa.
Nashukuru sana. Yeah.
Na kukumbusha kitu kimoja ambao ulikuwa unatufuatilia hivi sasa kwamba Seba alianzia story yake kidogo na changamoto nyingi kuuza samaki, lakini hapo hapo kutoka katika ajira ambayo alipata kwa mara ya kwanza akaisotea, lakini sasa hivi ana biashara kama hivyo alikugusia kwamba anauza vinywaji, lakini hapo hapo sasa hivi anafanya biashara nyingine pia ya kujenga, anajenga vya apartment kidogo kwa ajili ya kuongeza kipato zaidi mbali na hichi ambacho anakifanya hapa. Kwa hiyo hata wewe pia inawezekana, ila nikusisitiza kwamba ubora wako inabidi utengeneze mwenyewe, lakini daraja, changamoto ni daraja la mafanikio. Mimi naitwa Wilberforce Ngoto, wakopo wengi ambao wamefanikisha matangazo hayo, ndugu yangu Seba hapa. Nafikiri nitembee zangu bwana Seba.
Hamna shida, karibu sana.
Big up sana ndugu yangu. Mimi nakuja hapa.
Karibu sana. Lete hata IST leta.
Nakuja hata kuna Silewe naye na gari yake inabidi ailete.
Yeah, itabidi alete. Yeah.
Akina Ansuri hawa bana.
Yeah, inabidi alete bana. Karibu sana.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.